Macho ya samaki.
Yaani mazingira machafu, cheki yule anaokota takataka. Sasa yaani watu wengine wana roho ngumu. Yaani mazingira kama haya mtu anakuwa yani anacheza na takataka kama vile yani anacheza midoli sijui. Hali ya hewa hata hivyo huku yani nzito sana. Mazingira ya huku juu kidogo mazingira kuna milima. Naongea na wewe vipi?
Yaani mimi hapa nipo tu mwili, akili hata haiko hapa. Yaani nimevurugwa.
Kivipi tena?
Mwenye nyumba kanitupia vitu vangu vote nje, yani hapa nilipo nimechanganyikiwa, nimevurugwa, hata sielewi kwa kweli.
Yaani wenye nyumba wengine bwana, wanajiona kama wako mbinguni vile.
We. Yaani wewe unajiona huko mbinguni? Yaani kwa kumharibia mwenzio? Eh? Yaani huna hata aibu. Mwenzio unamharibia mpaka sasa hivi anapata shida. Eh? Ana mume unamchukulia. Sasa hivi ndiye anayumba yumba hivi. Alafu wewe unasema najiona kama niko mbinguni.
Yaani wewe unadakia, unajua tunazungumzia nini hapa?
Eh?
Au unadantia tu treni kwa mbele?
Kwani mlikuwa mnazungumza nini?
Yaani watu wengine anakurupuka tu. Yaani mimi shoga yangu mimi anichukulie mume. Huwezi na kuingia kweli akilini.
Mimi nakuhurumia wewe, nakuhurumia kabisa wewe. Kwa hiyo huyu ndio mharibifu wa wanaume wa watu. Mpaka mwanamume wako anamchukua. Wewe hujui tu mwenzio anakuzunguruka anakuzunguruka. Sisi tunajua.
Yaani wazee wengine hivi wewe unamuelewa huyu?
Yaani hata simuelewi hata kidogo. Wewe umetumwa?
Nitumwe wapi na wewe uwe na aibu bana kuharibia nini?
Niwe na aibu gani? Niwe na aibu gani?
Kuharibia ndoa za watu.
Mtu una mudi mbaya anakuja tu anakuharibia mudi.
Yaani wewe amekuja tu kutuharibia siku huyu. Sio ametoka wapi?
Mimi.
Hivi wewe kwani unajiona uko timamu wewe?
Eh?
Eh? Unaona watu wanaongea mada zingine wewe
Una akili kweli wewe?
Mimi ni
unakuja kukurupuka tu hapa.
Yaani mizee mingine bwana,
Yaani upoje?
yaani vipi huyu?
Yaani wewe mzee. Mama.
Mwanangu.
Pole.
Asante. Acha tu mwanangu. Karibu.
Asante.
Karibu.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo, mnaendeleaje?
Tupo tu, mimi naumwa umwa.
Jamani, pole.
Asante sana. Ninaumwa mwanangu.
Mmepata dawa lakini.
Nimeshapata dawa. Yaani nasichoma sindano sindano hapa za masaa. Lakini Mungu anasaidia, naendelea vizuri.
Utakuwa unabadilisha hali ya hewa na ugeni huu.
Ugeni huu jamani umenikaribisha vizuri.
Jamani.
Acha tu.
Pole.
Asante mwanangu.
Vipi maendeleo?
Tunamshukuru Mungu tunaendelea vizuri.
Naona nyumba nzima wamesambaratika, wamekuacha peke yako.
Wameenda kutafuta mamangu.
Kweli.
Maisha bila kutoka tunaishije?
We mama, we mama we. Samahani. Samahani, mimi sitaki mambo ya kuharibiana. Huyu kanipenda mimi na mimi nimempenda yeye. Halafu mimi kuniharibia mimi sitaki kabisa.
We baba. Kwani umetokana wapi na mimi? Mimi nikuharibia na kufahamu? Wewe unanifahamu? Ukiniangalia unanifahamu?
Kwa nini unamwambia mama mambo kama hayo? Mimi nimeshakusikia. Eh?
Nisikia nikisalimiwa kwamba naendeleaje kujulia hali? Baba, jitafakari sana. Wewe ni mtu mzima, kaa chini jitafakari kwamba hii hali unayoenda nayo ni hali nzuri kweli au kidogo zimepungua kichwani? Kwani baba vipi? Wewe ungekuja kistaarabu. Kwani mwanamke kumuoa vinakatazwa? Wewe unakuja unasalimia basi, au ni mambo yenu mnajuana kwa mimi simje.
Kwanza mama, nikukatishe. Huyu mimi na mimi tumependana wapi?
Mimi sijui mwanangu.
We baba, una akili kweli wewe? Ziko timamu zinakutosha?
Wewe tumeshaongea mimi na wewe tukamaliza. Huyu asikuwekee ujinga, aanze kuongea mambo ya ujinga hapa tushindwe kufunga ndoa yetu. Mimi na wewe tunafunga ndoa. Eh?
Mungu wangu. Yaani huyu ni mzee wa kukurupuka. Yaani kakurupuka.
Yaani baba.
Sasa unataka kumsikiliza yule mama? Yule mama ndio anaovuruga watu. Eh?
Wewe utakuwa hauko timamu. Wewe utakuwa hauko timamu. Utakuwa hujameza dawa asubuhi wewe.
Nani hajameza dawa?
Wewe hujameza dawa. Wewe mimi nimependana na wewe.
Meze watu. Wewe twende bwana.
Tunaenda wapi wewe?
Wewe twende. Twende bwana.
Jamani.
Twende ndugu yangu.
Wazee wengine jamani.
Sasa mbona unarudi? Njoo kwanza. Eh?
Eti nije. Sasa niende wapi?
Yaani mwanangu.
Jamani.
Haya, ndo umepata mwanaume. Mimi sijakushauri vibaya. Nilikuwa simjui, kajileta mwenyewe.
Mama mimi yule hata simjui. Hata kutongozana mimi naye hatujawahi.
Ulishamchunguza kwao kwamba ana akili timamu kweli?
Yule itakuwa hana akili, hata asubuhi na hajameza dawa, atakuwa akakimbia hospitali Mirembe yule. Maana yule ni mzee wa kukurupuka. Akikukuta tu mna maongezi, basi anakurupuka.
Kwa mnafahamiana? Mimi simjui.
Namuona tu mtaani hapa.
Makubwa kweli. Haya, watu walikuja kusalimia, umekuja kupakazia maneno. Jamani, wanisamee tu jamani. Yaani mpaka nimeshasikia na homa imeshuka. Kabisa. Yaani kwa hali wazee kama hao. Sasa ikatafuta mzee mwenzake wamalizane naye huko.
Mimi nashindwa hata kuelewa.
Wewe na mwanao. Jembe lako hilo.
Nipo hapa na kababa. Tayari.
Umekunywa
Simekubakishia na wewe.
Mimi tayari nishakunywa.
Umekunywa? Kweli?
Ndio. Niletee na mwanao.
Niambie.
Safi.
Ushamaliza shughuli zako?
Nishamaliza shughuli zangu zote. Nimekuja kwako mume wangu.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Kweli?
Kweli.
Nibusu bwana.
Mume wangu na wewe naye unavyopenda kudeka. Au nati mtoto mwenyewe anakushangaa eti amshangaa babako eti anataka kila saa busu.
Sasa hutaki kunibusu? Nibusu bwana kidogo. Asante. Na mtoto?
Na mtoto naye anataka.
Na mtoto naye kidogo.
Mtoto ana shida.
Atete amama abusu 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 wewe mama abusu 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 abusu.
Eti.
Baba naye abusu wewe. Ababa abusu ababa.
Furaha. Yaani mume wangu upendo huu ukizidi, hata mama akija atafurahi.
Sana. Kweli? Sawa sawa. Alafu lakini basi.
Kwa nini basi?
Nimekumbuka nilikuwa nataka nikwambie kuhusu mama, lakini jana kumbe wakati nazungumza naye kwenye simu wewe ulikuwepo na ulisikia kila kitu. Kwa hiyo sina tena sababu ya kuzungumzia hilo.
Sawa, mlikuwa mnazungumza lakini sikujua mlikuwa mnazungumzia nini.
Sasa cha kufanya tufanye hivi. Wewe umeshajiandaa?
Ndio, nishajiandaa, kila kitu kipo sawa.
Basi kama umejiandaa tuteremke huko bondeni huko. Ila hapa wewe unatoka umejiandaa kabisa. Tukiteremka huko bondeni wewe unaenda unachuma mboga, ukimaliza kuchuma mboga unaenda kumfuata mama. Mimi unaniacha bondeni na mwagilia.
Sawa, haina shida.
Kwa hiyo ukirudi utanikuta bondeni hapo na mwagilia mwagilia.
Sawa, kwa hiyo mama namkuta.
Mama si tumekubaliana kwamba unamfuata stendi?
Sawa, haina shida.
Sawa.
Basi ngoja niwache wewe na mwanao. Alafu kitu kingine umesahau. Vipi kuhusu mtoto, nitaondoka naye unakaa naye?
Huyu mwachi.
Nimwache?
Huyu utaniachia mimi.
Basi sawa, haina shida, wewe na mwanao tena.
Ukirudi utanikuta tunamwagilia mwagilia baba.
Sina neno la kuongea. Sawa, mume wangu, ngoja niende
Niko busy huko sijui hata nashangaa nini.
nikajiandaa ili nije kwenda kumpokea mama.
Ndio unaondoka hivyo?
Kwani kuna ubaya gani?
Hapo nenda kavae kanga au kitenge.
Ushaanza wivu huo.
Sasa wivu kitu gani neno nenda kumpokea mama hivyo? Afu mimi naogopa kwamba nisije nikaibiwa huko.
Hamna hata anayekuibia. Kweli.
Fanya hivyo bwana.
Sawa, kwa kuwa umeongea, haina neno.
Mtu chake, mtu chake bwana.
Bye. Bye.
Baba. Baba. Twende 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 na sisi shambani huko tukwende. Twende shambani huko kabisa. Huyu naye glass kaacha hapa. Oh yeah.
Yaani kama kijijini kwa Kwa hiyo sasa
Mama, ndio hivyo.
jamani.
Tukikaa nyumbani tutakula nini mamangu?
Yaani lakini mmepambana, mmejitahidi mno. Yaani mpaka kule kote ni kwenu.
Kwetu ndio kote kule kwetu.
Kwa hiyo watu wa mjini mnawalisha mboga. Ndivyo inavyotakiwa mwanangu. Yaani nimeongoza sehemu mpaka nikapa.
Mama,
Be mwanangu. Kuna nini? Kuna nini mwanangu?
Klasi nilimwacha hapa nakimwagilia, sasa sijui atakaelekea wapi.
Labda kaenda nyumbani.
Itakuwa kaenda nyumbani.
Labda ameenda kunywa chai.
Itakuwa yuko nyumbani.
Sawa mwanangu.